Kutoka kwa kwema. Nakuona rafiki yangu. Mwana tena. Nilikuagiza kitu. Ua langu. Niletee ua. Lakini sioni kuniletea mrejesho wako. Nilitegemea kama utakuja hapa utakuja na zawadi yangu. Ua nalitaka.
Ni kweli ndugu yangu, uliniagiza, lakini ile sehemu ni ngumu sana, mimi sipawezi kaka pale.
Pale ni padogo sana, padogo, huwezi kushindwa. Nilikwambia unifuatie wewe. Kwa nini sikumwambia mtu mwingine? Wewe ndo rafiki yangu. Tumeanza tukionana tukiwa bado kabisa kule. Nadhani unanikumbuka. Kaniletee ua.
Najua, lakini mimi kule bado kama nilivyokuambia hapo awali, usalama wangu unakuwa mdogo sana. Nawezaje kule mimi peke yangu?
Unaweza. Unaweza kuniletea ua. Hata kama pana ulinzi, unaweza kuniletea ua bila shida yoyote. Kaniletee ua.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini usalama wangu unanihakikishaje kwenye hilo?
Usalama wako upo. Usifanye mpaka nikakasirika ukaona upande mwingine tena. Unapaona huu? Alikuja na mwingine hapa, kajileta na matako matako yake hapa, anajiita eti nga nitamaliza. Nikamwambia toka. Nisikilize, nitakufanya uwe mtu mkubwa hapa duniani, nitakufanya uwe mtu mzuri, nitakufanya uwe tajiri mkubwa, utamiliki mali, utamiliki mali nyingi, utamiliki ndii au utaki.
Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye hapendi hizo mali. Hakuna anayependa umaskini duniani, hata mmoja hayupo. Ila nawezaje?
Unaweza. Unaweza kwenda na kuniletea ua. Kumbuka, sio kwamba unapoenda kule utakuwa peke yako. Nina uwezo mkubwa sana, nina uwezo mkubwa sana, hakuna anayeniweza hapa duniani. Mimi ni mtu mkubwa. Kaniletee ua. Unapokwenda kule, sio kwamba unakwenda peke yako, upo na mimi. Usitake nikakuweka humu. Fanya hivyo, unaweza.
Sawa kaka, ya tusifikie huko tena kuwekana huko. Mimi nimekuelewa.
Kwa mtu ambaye anayekaidi vitu tunapomwagiza huwa anafanya hivyo. Na hata huyo kinyaragoso aliyekuja hapa nimemsamehe kwa mara yake ya kwanza. Huyo siwezi kumsamehe mara tatu, huyo ni mara mbili tu. Namweka humu. Sitaki watu wapuuzi kama wale.
Sasa na wewe nakwambia utauona upande wangu wa pili. Kaniletee ua rafiki yangu. Nakupenda sana.
Sawa.
Kaniletee
Ua.
Na kaniletee ua.
Sawa.
Utaishi vizuri. Utaishi vizuri. Kila unachokitaka utaniambia nije. Kila unachokitaka utasema nitakupatia. Hata ukitaka ndege nitakupatia. Utaishi vizuri sana. Umeelewa?
Kaka, nimekuelewa. Unanitisha sana ndugu yangu.
Hujanizoea? Hujanizoea?
Sio sana.
Sio sana. Sio sana.
Eh.
Unaweza kunipa mkono?
Naomba uniruhusu niende.
Kaniletee ua.
Eh.
Nenda kuletea ua?
Mm.
Jitahidi. Unaweza kaenda.
Sawa.
Unaweza kaenda. Kaniletee ua.
Ai.
Mauza uza visa na vitisho, mi mwenzenu maliwato yo, maliwato yo, maliwato yo. Nataka kuitumia lakini inaniogopesha, nataka kuitumia lakini inaniogopesha, nataka kuitumia mwenzenu inaniogopesha, nataka kuitumia mwenzenu inaniogopesha, nataka kuitumia.
Habari bwana Kwadu.
Salama mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari ya utokako?
Mungu mwema, sio wewe.
Safi, wapi sasa?
Sasa mimi naelekea nyumbani.
Unaelekea nyumbani?
Naam.
Samani, kuna kitu nataka nikuulize bwana Kwadu.
Jambo gani hilo mzee wangu?
Kuna sauti nilikuwa nazisikia maliwato. Ulikuwa unazungumza na nani?
Mimi?
Wewe Kwadu ndio.
Hapana. Jana mimi maliwato nimeingia peke yangu. Sikuwa na mtu yote ambaye nazungumza naye.
Lakini kwamba unakubali ulikuwa maliwato.
Kabisa.
Sauti ambazo nilikuwa nikizisikia mojawapo ni ya kwako. Lakini hizo sauti zilikuwa ni mbili. Sasa ni nani ulikuwa unazungumza naye?
Mzee wangu, lingelikuwepo hilo ambalo unalizungumza, ningekukubalia. Lakini mimi nimeenda peke yangu. Sasa mimi nimeenda peke yangu maliwato. Nazungumza na nani maliwato? Au mwende kule kuna nani mpaka mimi nizungumza naye mzee wangu?
Wewe unajua uliokuwa unazungumza naye.
Basi ningekujibu.
Ila mimi sijui ulikuwa unazungumza na nani. Ila hizo sauti nimezisikia.
Hapana mzee wangu. Nilikuwa mwenyewe. Ni kweli mpenda maliwato, lakini nilikuwa mwenyewe.
Haya bwana. Haina shida. Ni yale nimekuuliza na umekataa, ili hali wewe ndo Kwadu na wewe ndo muhusika na wewe unakubali ulikuwa maliwato.
Haya.
Mimi ni nani? Niseme nini?
Kuhusu maliwato sikatai. Nilikuwepo maliwato ndio. Lakini kuhusu huyo mtu ambaye unamzungumza hiyo sauti, mimi niko peke yangu.
Kwadu wewe. Wewe Kwadu wewe.
Naam, mimi Kwadu.
Kwadu wewe.
Mzee wangu unanishangaza.
Kwadu. Hivi unajisikiaje au unaonaje matatizo yanayotokea pale nyumbani, watu kuanguka na kadha na kadha na kadha? Wewe hili unafikiriaje? Kwako linakufurahisha?
Sasa mzee wangu, swala la watu kuanguka, matokeo mengine kutokea, mimi nahusika nao nini hapo?
Ngoja likupate. Kama lijakupata wewe, ngoja lije limpate ndugu yako.
Sasa hayo maombezi mabaya mzee wangu.
Siombi vibaya. Sio, umenielewa? Hakuna baya ninaloomba. Kwa sababu ukimwombea baya mwenzio, Mwenyezi Mungu anaanza na wewe. Na ukimwombea heri mwenzio, Mungu anaanza na wewe. Isipokuwa wewe unaomba mabaya yatokee na unaomba shari. Sasa hii shari unayoiomba na kuhakikishia taanza nayo.
Mtaliano naye ana la kufanya, Ajui kipi afanye. Wapangaji nao wamekuja juu, wamekuja juu, oh, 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 eh. Hey. Ulikuwa unataka kufanya nini? Ngoja nini? Ulikuwa unataka kufanya nini hapo?
Ua.
Ua? Ah, vipi? Ya moto? Inaunguza? Eh? Sasa nisikilize. Nataka uniambie kitu gani kilichokufanya utake kuja kuchukua ua?
Mimi nimeagizwa tu.
Umeagizwa na nani?
Kuna kiumbe kinaitwa Salamanda. Kinakaa maliwato.
Ehe. Anakwambia anataka nini?
Yeye ameniambia nimpelekee ua ili anisaidie mimi kupata utajiri na kuwa mtu maarufu sana duniani. Maana yeye ni mtu mwenye nguvu kubwa sana.
Unajua nakusikitikia sana kijana. Huyo Salamanda unayemsema hana uwezo wa kukupa kitu chochote na kukufanyia jambo lolote, isipokuwa ametumia tu lugha ya kukurubuni ili mradi ya kuingize katika mambo yake anayoyataka. Sasa nisikilize kitu kimoja. Wewe ni kijana mdogo sana, unaonekana bado unahitaji ufanye mambo mengi sana ya msingi, na unahitaji kuishi, unahitaji kupambania ndoto zako. Kwa nini unaingia katika matatizo? Hujui kama ni matatizo? Haujui? Sikiliza, kuwa makini. Salamanda hana uwezo wa kukufanyia chochote. Hawezi kukupa utajiri, hawezi kukupa mali. Yeye mwenyewe si unaona yuko maliwato kule, amewekwa ni kizuizini, kile ni kifungo, anatumikia kifungo tu.
Kifungo?
Ya, ndio, ni kifungo.
Mbona yeye ameniambia ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana? Inakuwaje unasema yupo kwenye kifungo?
Nisikilize kijana, ndio maana nikakwambiaje, huyo Salamanda hana uwezo wowote, isipokuwa ungechukua hilo ua na ukafanikiwa kumpelekea, angerudisha nguvu zake. Kile kiumbe kilifanya mambo ya ajabu sana hapo nyuma, lakini kutokana na uwezo na nguvu alizotujalia Mungu tumeweza kudhibiti nguvu zake na tukaziweka hapa, na ndio maana yeye akatumia lugha ya kukulaghai umpelekee ua, si atakupa utajiri, mali, hakuna chochote atakachokupa zaidi ya madhara tu. Na endapo kama ungefanikisha kuchukua hilo ua na ukampelekea, basi angerudisha nguvu zake upya na angeweza kusumbua. Kwa hiyo labda mimi cha kufanya cha kuwasaidia, hilo limeshakuwa tatizo. Wewe unataka nini?
Mimi naomba unisaidie, kwa sababu hata kuja hapa sio kwa hiari yangu, ni kwa sababu ya hofu ya yeye tu kumhofia, ndio maana nimekuja hapa.
Kwenye hilo nitakusaidia, nitakuja huko kwenu tuweze kumwangamiza huyo Salamanda.
Sawa.
Ila kuwa makini sana.
Ah, jamani ndio mmekuja? Ah, nisubiri hapo nje kidogo, nakuja sasa hivi. Chukua. Jamani, habari za sasa hizi?
Salama.
Nimewaiteni hapa na machache kuzungumza na nyinyi wapangaji wangu. Sina mazungumzo marefu sana, ni kikao cha muda mfupi tu ambacho nataka kukielezea kwa mambo ambayo yamejitokeza siku ya jana. Nafikiri wengi wetu hapa kila mtu anafahamu mauzauza ambayo yalikuwa yanatokea hapa. Sasa jana siku kuna sauti nilizisikia maliwato. Na hizo sauti mojawapo ni bwana huyu bwana Kwadu. Na katika pita pita zangu huko mtaani, bahati nzuri nilikutana na huyu bwana Kwadu. Lakini cha ajabu huyu bwana amekana kwamba si yeye, ili hali sauti yake huyu bwana naijua. Nilipojaribu kumuuliza kwamba ni yeye au kumwambia ni yeye, alinikana kwamba sio yeye. Sasa sielewi kuna nini kinachoendelea. Kwa hiyo nilichowaitia ni hicho, mkae mkijua hivyo.
Jamani, mimi niwaambie kitu kimoja. Hayo mauzauza, mazingzongu, matatizo ambayo anayazungumzia yeye bado yapo. Tena hayajakwisha. Tusidanganyane. Na wala msije mkakaa mkarelax kama mkajua kwamba eti hizo shida zimeisha. Sio kweli. Shida zipo pale pale. Matatizo yapo vile vile. Hayo mauzauza yapo. Mimi Kwadu naambia ninyi kama wapangaji wenzangu, kiupendo tu, kuweni makini sana. Fanyeni mambo yenu, ishini humu ndani, nendeni maliwato, sijui kama mnakwenda, ila nendeni kwa umakini mkubwa sana. Mauzauza hayajakwisha, yapo.
Hivyo bwana Kwadu, hayo mazingzong na mauzauza ambayo unayoongelea wewe bado yapo, ni yapi? Ili hali hayo mazingzong na mauzauza ambayo unayosema wewe, nilishamleta mtu hapa na kanithibitisha kwamba kashamaliza kila kitu. Sasa wewe unachokiongea mauzauza hayo ni yapi? Kuna kitu gani unachokijua wewe ambacho kinachoendelea?
Ni kweli kabisa, baba yetu mwenye nyumba, na namheshimu sana kama ninavyoheshimu na wengine hapo, ila narudia tena kusema kama mwenyewe alivyosema hapo mwanzo, kuna mtu kamleta. Jamani, hakuna kilichofanyika. Huyo aliyekuja, huyo mtu aliyekuja hana alichofanya. Bado matatizo yapo, bado shughuli zile za mazingzongo zinaendelea humu ndani. Maliwato shida hazijakwisha, bado yapo mazingzongo. Tusidanganyane hapa. Cha msingi tu ndugu zangu, mimi nawasihi sana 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 sana, nawaomba fanyeni kazi zenu, fanyeni mambo yenu kwenye nyumba, kuweni makini sana.
Wewe bwana Gwadu, bwana Gwadu si bwana Kwadu. Hivi hao wanataka uwaaminishe kitu gani hasa? Hakuna sielewa hapa kama mimi nimeleta mtu kule. Na ni mtu niliyemleta, kazi aliyoifanya alishaniambia akamaliza kila kitu. Ni mauzauza gani wewe ambao unasema kwamba nayo mazingzongo ambayo bado yapo hapa? Ni yapi? Ni kitu gani ambacho wewe unachokijua ambacho unataka kujihakikishia hapa na kuaminisha hawa kwamba bado yanaendelea? Nini unachokijua wewe?
Sina mengi ya kuzungumza, ila narudia tena kauli yangu kwa niaba ya wapangaji wenzangu wote wanaonisikiliza.
Ila una nini cha kuzungumza?
Shida, tabu, mazingzongu, sijui makorokoro gani, sijui mauzauza anayezungumza, yako pale pale. Huyo aliyosema aliyomleta hana alichokifanya. Nyinyi kaeni msikilizeni huyu kama mwenye nyumba wetu, tunamheshimu na hata mimi pia namheshimu, ila mauzauza yapo, mazingzong hayajakwisha.
Jamani, hebu naomba mnisikilize. Tena mnisikilize kwa makini sana. Hapa ndani mimi ndio muhimili mkubwa wa hii nyumba.
Mimi ndo mwenye kujua thamani ya hii nyumba, nimeijenga vipi na mazingira yake mpaka hichi kiwanja. Sasa kauli ninayotoa ni moja tu, na napaswa mnisikilize mimi baba mwenye nyumba. Huyu ni mpangaji tu kama nyinyi mlivyo. Sasa methali mimi nimezungumza na nimeshasema kwamba nimemleta mtu kafanya kazi na kaimaliza. Naomba mumdharau huyu. Anayeongea haya muyapuuze, yaingilia kulia atoke kushoto. Sasa mkisema mkae chini muyasikilize na muyafanyie kazi, shauri yenu.
Nadhani mmesikia. Aya, baba mwenye nyumba na niliongea mimi. Mwenye kuchanganua kichwani atachanganua. Ila mwenye kupuuza kweli kama alivyoongea baba mwenye nyumba atapuuza. Ila kama aliongea mwanzo mwenyewe kuna kitu kitamkuta mtu. Tusije tukashangaana. Mimi ni Kwadu. Huyu yuko Kwadu ninayezungumza. Ila mtakuja kukubali hiki ninachokizungumza. Siku si nyingi.
Kwadu, nimekaa nikawaza, nikaona mahusiano ya bila ndoa kwa kweli tunaonekana kama ni wauni fulani hivi, hatujielewi. Nilikuwa naomba tufunge ndoa tuishi pamoja.
Ni kweli Ashura. Ulichokifikiria wewe, hata mimi nimekifikiria hiko kitu. Na nimekifikiria sana tu. Na nakiwaza sana. Na natamani leo kesho iwe hivyo. Lakini kwa sasa nina changamoto kubwa sana katika maisha yangu. Nikuombe tu kitu. Univumilie kwa huu muda. Japo kidogo changamoto niliyokuwa nayo ipite, hayo mengine yataendelea.
Kwani una changamoto gani?
Ashura mpenzi wangu, wewe ushakuwa kwangu kwa sasa. Na ni wangu siku zote na mbele napoendelea. Ile kitu utakijua tu. Siku itakayofika jambo likuisha, mimi nitakwambia. Kwa sababu siri yako ndio yangu na siri yangu ndio ya kwako. Usijali. Kikubwa nipe nafasi, nipe muda kwa changamoto kumaliza. Baadaye ikiisha nitakwambia.
Kwadu, kumbuka siri yako ni siri yangu. Kila kitu ulichonacho wewe ni cha kwangu. Ni swala lipi hilo ni gumu sana, unashindwa hadi kuniambia mimi saizi.
Najua hilo Ashura. Lakini kama ukijua mimi nakupenda sana wewe. Sipendi mimi kukuona wewe unapitia shida ambazo mimi napitia. Sipendi kukuona wewe ukiteseka, kwa sababu furaha yako ndio furaha yangu. Unapokuwa na amani wewe, mimi nakuwa na amani zaidi. Kwa hiyo hiki ambacho mimi kinanikuta, kiache kipitie kwangu tu. Naamini kwa uwezo wake Mungu, muda si mrefu swala litaisha. Na likisha hili swala, mimi nikuhakikishie Ashura, mimi nakuoa.
Sawa, nimekuelewa.
Umelizika? Nikwambie kitu kimoja Ashura. Unajua nyuma nilikuwa nakataa kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Ashura, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mrembo sana. Mimi Kwadu nilikuwa nawaza Kwadu mimi nitamiliki vipi Ashura kwa muonekano niliokuwa nao na hali yangu ambayo ninayo mimi. Mungu amekujalia kila kitu. Una haiba ya mwanamke kweli. Yaani wewe ni mwanamke uliyekamilika kuitwa mwanamke. Yaani sio mimi tu Kwadu, wanaume wote wale ambao wamekamilika na wanapenda mwanamke mzuri, wakikuona lazima watamani kuwa na wewe. Na ndio maana kama hujui hilo kitu, hata pale nyumbani kuna kawivu kameingia.
Hivi
Ina maana wewe hilo kitu hujakiona.
Hata mimi nimeliona hilo.
Inawezekana kama mnaishi vizuri tu wenyewe, lakini baada ya mimi Kwadu kuingia tu pale pap, wewe ukaniona mimi ukanipenda mwenyewe maskini. Kwa hiyo ikawa shida pale tayari imeingia. Na kuna siku nilikaa peke yangu nikafikiria sana.
Hivi kipindi ambacho nilikuwa nakataa, ungegaili si ningefanyaje?
Ungekoma.
Ningekula kwa macho. Ah wewe, ungeandamana. Ila sio mbaya. Nashukuru sana. Najua ulipata tabu sana kipindi cha nyuma. Nifuatilia mwenyewe mpaka madukani na kunywa maji. Ila kwa sasa hivi na enjoy.